Nimpongeze pia kakaangu Mrisho Gambo. Simama kwanza wakuone. Arusha oye! Nampongeza kwa sababu moja kubwa. Kati. Kwa sababu moja kubwa. Juzi ameomba radhi bungeni. Amechonganisha chonganisha sana watu hapa. Na leo hapa ameanza kumsifia mbunge nani mkuu wangu wa wilaya kwa sifa zile zile ambazo alinisifiaga mimi nilipoteuliwa kuwa mkuu wa mkoa. Lakini sasa hivi hata kutamka jina la Makonda hawezi. Na msifu kwa sababu aliomba radhi. Alikuwa anaenda kuharibu maisha ya watu kwa kuwadanganya wabunge, na bunge lisingekuwa makini na waziri wetu Mchengerwa kuwa imara, leo hii kuna watu wangepoteza kazi kwa uongo wake. Sasa ombi langu kwake moja, awaombe radhi watu wote aliowaumiza kwa kuwafitini, kwa kuwachonganisha na kuharibu maisha yao, kwa sababu bila kufanya hivyo, ngojeni, mzee Mwandi amesema hapa, safari ya mbinguni hata mimi naitaka. Mambo yalivyoendelea yalipelekea mpaka simu nikazopata kweli namuita waziri wetu muongo. Hii stendi inayokwenda kujengwa hii, nimemwomba Waziri Mchengerwa, design iliyokuwepo ilikuwa ni design ndogo, haikizi standard ya Arusha. Waziri Mchengerwa akaongeza mpaka bajeti imefika kwenye bilioni 30. Ni faida ya wananchi wa jiji la Arusha. Alafu namuita waziri wetu muongo. Kwa kuwa bunge limemsamehe, na mimi moyoni mwangu sina shaka naye, lakini sharti langu moja, aliwaumiza na kuharibu maisha yao, akawaombe radhi, ili mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu tupate kibali cha kuifanya kazi hii. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, hapa nimechomekea tu kwa sababu wajanja wajanja wanapokuwa wengi mahala utulivu unapotea. Mimi ndio mkuu wa mkoa hapa, nitakula stana kila mtu mpaka kazi niliyotumwa ikamilike. Arusha hii tulichelewa mno. Jengo lile la utawala limekaa miaka mingi. Jiji la Arusha wa 959. Watumishi hao wengine wako kwenye mitaa kule, hawana jengo. Na lengo lilikuwa hata hiki tulichokianza kukijenga alitafuta namna na kenyewe kipigwa marufuku kisimame. Sisi ndio watendaji wa serikali, sisi ndio tunasimamia ilani. Na mwishoni mwaka huu kabla ya uchaguzi nitamkabidhi mzee wangu mzee Sabaya kila jambo lililoahidiwa na utekelezaji wake. Ukinikwa mimi ni kama reli, ukikaa mbele yangu kwenye treni na kwenda.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Makonda alikuja, tulikuwa na migogoro ya hapa na pale, kuna miradi ilikuwa inakwama, yani kukawa na tabia ambazo hazieleweki. Ushirikina sio ushirikina, roho mbaya sio roho mbaya, ili mradi basi tu vitu haviendi. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunapoongea hapa shughuli inakimbia mbio. Jengo la utawala la jiji ambalo alikuja ikiwa kwenye msingi tangu 2019 kwa sababu ya migogoro ya kisiasa ambayo haina kichwa, haina miguu. Tunapoongea Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, iko ghorofa ya 5 na inaenda kukamilika. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kulikuwa na stendi ya Bondeni. Kila mwaka tunaongea stendi, tunaongea stendi, lakini haijengwi. Tunapoongea Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, stendi ile sasa inaenda kujengwa, mkandarasi amepatikana na mikataba itakuja kusainiwa siku chache zinazokuja. Na sambamba na hilo pia tunajenga ukumbi wa mikutano wa halmashauri ya jiji la Arusha, tunajenga uwanja wa michezo wa halmashauri ya jiji la Arusha. Lakini kwa namna ya kipekee kiukweli mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, niseme changamoto zote ambazo zipo tumemkabidhi na yeye amezibeba, na nina imani atazifikisha sehemu salama. Makonda oye! Na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, wewe unakutana na Mheshimiwa Rais, na Makonda tunaye, anafanya kazi kubwa.
Ikikupendeza Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunaomba tupelekee salamu yetu kwa Mheshimiwa Rais kwamba Makonda tunaye, tunatamba naye na tuna jambo naye. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwa sababu nimeshaambiwa muda umekimbia, naomba kwa namna kipekee na kwa haraka haraka niendelee kushukuru mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Joseph Modest Mkude. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ukienda ofisini huyu mkuu wa mkoa wa wilaya utamkuta huyu, lakini ukimtaka nenda site utamkuta muda wote yuko site, sambamba na katibu tawala wa wilaya wanafanya kazi kubwa sana. Lakini kwa namna kipekee pia katibu tawala wa mkoa Mheshimiwa Misaile Albano Musa.